Vipi jamaa? I hope kila mtu yuko fresh, ninavyoona kila mtu yuko fiti. Leo ni siku yenye tumekuja kuwakilisha Kiswahili. Yaani mimi ni mtu mwenye maneno mengi sana, lakini leo sina maneno. Kwa majina naitwa Steven Kipande aka Daddy Q aka DADDIQ aka kwa kizungu a man who killed a dead lion, yani jamaa mwenye aliua simba mwenye amekufa, au sio? Asanteni.
Yeah, e bwana inakuwaje washikaji wetu Tizo leo kama kawaida na hii mazee ni Radio Kaya, unajua Radio Kaya Digital kama kawaida. Cha kufanya mazee, ingia upande wa YouTube, subscribe to Radio Kaya, alafu vile vile pia ni follow kwenye page yangu kama Tizo the presenter, Tizo Mbea the blogger man Mbea Kishenzi, au sio? Cha kufanya mazee, tuko Mama Ngina ambapo ni kuna SIFF Awards ama Swahili inaitwa International Film Festival ambazo zilianza jana actually na leo pia zinaendelea, ambapo leo nadhani ndio kileleni kwa sababu leo ndio zile awards na zinagawanywa, kila mtu atakuwa anapewa chake, unajua. So mastaa ni wengi kulingana venye unaona hiyo hali hapa, kuna mwanangu pembeni hapa, yaani jamaa na majina mengi mpaka sijui nianze na gani, unajua na yaani namuona na majina mengi. Yeah, so tuko na Steve Kipande ambapo ni namjua kama Dad Q, namjua kama Grip Music and Pictures Limited, na yeye namjua majina mengi, sijui wewe mtazamaji pale unamjua vipi, lakini mwenyewe yuko hapa atajiongelee. Inakuwaje baba?
Ah, niko fresh, nashukuru Mungu yani.
Uko fresh?
Kabisa.
Unajua mimi nimekuongelea sana sana, enda bidi sasa nikupe time ujiongelee watu ambao wakujue zaidi. Unajua kuna watu wanajua Daddy Q, mimi najua kama Steve Kipande, but kuna zile majina ambazo wale mtoto hawakujui. Tuanzie hapo mzee baba.
Okay, so da majina mengi kweli. Jina lenye liko kwenye birth certificate ni Mbarak Swaleh. Alafu Steve Kipande ni jina la madhangu, au sio? Alafu sasa ndo Daddy Q yaingia. Alafu ndo DADDIQ, yani hiyo ni yangu, au sio? Alafu kuna A Man Who Killed a Dead Lion, yani hiyo lazima iwe pale, au sio?
Au sio? Eh bwana, tayari ushajua mazee majina yake shatambulisha, lakini kitu kikubwa pia nataka tujue, kabla tujaenda mbali, nataka tu Steve Kipande uongelee tu siku ya leo mwanzo before tuende huku kwingine, nataka tuongelee siku ya leo kuna nini kinaendelea hapa Mama Ngina.
Okay, so siku ya leo tumekuja kwa Swahili International Film Festival Awards ambapo ni kama kutuza wale watu waliofanya sinema nzuri, ambapo sisi tulipeana nominations ya 5 films ambapo zote zikachukuliwa na tumepata a total of 11 nominations, yani ushaona yani nominations tumetoa best actors, yani kama siona t-shirt huyo niliyemvaa ndo huyu live, yani ushaona Sasa ni mmoja wa watu wangu anaitwa Ali Tikisa, pia ni katika crew yangu ya Uwezo.
Au sio?
So chenye tumekuja leo ni judgment, yani tujue tumeumia ama nini, lakini all in all nakuta tayari kukuwa nominated, yani it's enough for us cause one year in film industry ina mean much kwa kazi zetu kukubalika.
Au sio?
Yeah.
Pia ningetaka kujua transition kwa sababu mimi nikimjua Daddy Q ama Steve Kipande namjua kama mwanamuziki, nilijua kama alikuwa ni mwanamuziki kitambo enzi zile, unajua za likunda likunda kule, unajua.
Au sio?
Lakini sasa ningetaka kufahamu hiyo transition kutoka kwa music ghafla hapo kujiingiza kwa film mzee, hapo katikati kuliendaje hapo kujipata kwa film?
Okay, vile watu husema ukitaka kwenda haraka kimbia peke yako, ukitaka kwenda mbali nenda na watu wengi, au sio? So nilivyokuwa kwa usanii, peak ya usanii tulifanya vitu vingi, sina haja ya kuelezea kupita hapo. Ona vitu vilionekana, nikasema wacha nisikuwe selfish, wacha niingie into production ni mentor wasanii wengine. So nimekuwa nikimentor wasanii kwa miaka wengi, wasanii wengi wenye wameonekana, wakina Kasichana, wakina yani wasanii wengi ushaona, kina Msupa S, kina Justina Syokau. So nikaona inatake a whole year to brand one artist, tunaweza fanyaje hii kitu ishike watu wengi? Ndio nikasema let me do film, unaona. And then katika learning mi ni businessman, mi ulearn kitu gani poa nini, ndo nika learn mambo ya film kila kitu na ndani, nikaona hapa kuna loophole na inaweza ingiza watu wengi, tunaweza mentor watu wengi at the same time, unaona. And then si kitu ya kujifikiria mimi, unajua siwezi kuwa Steven Kipande bila kuwa na huyu jamaa, bila kuwa na huyu jamaa hapa, unaona, kwa sababu ndo face yangu kwa saizi.
Sure.
Mi niko kule nyuma, I'm making them wakikuwa rich, mi nimekuwa rich, waki make it kwa life, mi pia nime make it kwa life, so we are growing as a unit. Hiyo sasa ndo maana unaniona kwenye film.
Au sio?
Yeah.
Na so far so tunazungumzaje yani hiyo tasnia ya film nchini Kenya kwa ujumla unazungumzaje so far?
Kenya film iko na gaps, iko na loopholes. Watu wengi wanafanya kazi nzuri ambapo mimi pia ni fan wao nikiangalia kazi zao, and then tuseme ubinafsi tu ndo unaumiza film sector.
Unanielewa? But opening iko. There's yani enough bread for kila mtu. Yeah.
Au sivyo?
Yeah.
Speaking of wasanii, kuna msanii umetaja kina Super S, kina nani mwingine, Kasichana. Kuna mmoja umemsahau hapo. Sokoro yuko wapi mzee?
Sokoro kwa saizi yuko Nakuru, eh? And then talking about him, ni kitu moja inaweza niumiza sana nikiongea mbele ya kamera, unanielewa? As in nikimchukua tukiwa Mombasa hakuwahi kuwa rafiki yangu. Tulimeet only twice. Mara ya kwanza watu wengine wakitaka kumpiga nikamtetea, nikaingilia vita nikamtetea. The second time ni nikitafuta chain ya silver akanipeleka King'orani kununua. So hakuwa rafiki yangu, but ile mimi nikisikia mtu wa Mombasa ameumia mahali popote, naweza tumia resources zangu nimsaidie. So mimi nilienda nikamchukua, vile watu wengi wakisema Mombasa, oh, ati Sokoro ni drugs. Yule jamaa nilimchukua tukakaa naye kwangu, alikuwa hatumii drug yoyote. Unanielewa? Ni frustrations tu za life, eh. Tukampeleka hospitali, daktari wakamwangalia, hakuwa na ugonjwa wote. Na mimi nikikaa naye kwangu alikuwa yavuta sigara moja. Niko na kila kitu yake documented in video, which hata unaona sijawahi release tokea nyuma, cause pia mimi inanipain yule kijana kupitia ile life, but naweza penda tusimuongelee. Yani si hatumii drugs. Sokoro hatumii drugs kabisa. Ni mambo mental breakdown tu, ile depression, and then yani ni story ndefu yani. Tukiongea sasa tutazungumza mpaka asubuhi yani.
Yeah, au sivyo?
Yeah.
Okay, na now that so umeingia full kwa industry ya film na pia umekuwa nominated hapa, labda wito kwa jamii kwa ujumla mazee, una kichwa kwa sababu sitaki pia nikupoteze time, najua uko namna inahitajika sana. Labda wito kwa jamii pia, na pia unaweza ongelesha pia na vijana pale nje. Yeah, so mazee, Kipande nimecheki pia ni kati ya wale watu ambao una support vijana wadogo sana. Speaking of vijana wadogo, naongelea paka Mash Mashavu, sio? Ambao ni damu yako kabisa. Hebu mzungumzie kidogo baba mdogo mzee.
Mash Mashavu, yani kwa wengi wale uniuliza, oh, Mash atasoma saa ngapi? Mash mkifuata record zake za shule huwa number 1, number 2 tokea anze shule mpaka sasa yuko grade 6, eh. Alafu si mkora mnavyomuona, ni ule mtoto ni mpole sana ni. Simtetei, but he doesn't talk much, yeye ni yeye na mziki yani, na watu wa expect vitu vingi sana kutoka kwake. Lakini saizi yuko shuleni, yani saizi watu wampe breather kidogo asome, alafu maneno mengine ataendelea yani.
Au sio?
Yeah.
Labda matarajio yako kwa Swahili International Film Festivals.
Kwa Swahili nomination, hiyo nomination zangu, niko na full confidence kwanza hatutakosa award ama awards, one, kwa sababu ya the quality of use tumeuse, yani Hollywood quality kuproduce our Swahili content. Hiyo ni one, equipment, si ndio? Two, nilikuwa na cast wazuri sana, wazuri yani beyond average, yani watu wenye nimework nao ni cast wazuri sana, unaona. Three, post production na kila kitu tulifanya, tulijipatia A game. Kila mtu alileta A game yake, so najua hatuwezi fail.
Au sio?
Yeah.
So mazee, mimi nikwambia tu ni kila la heri mazee katika awards hizo, na imani kwa utabeba mzee baba, au sio?
Wacha mimi nikasome ukiendelea na tikisa hapa. Wacha nimalizie huko kwingine.